Endelea na kipindi chetu baada ya kupata taarifa za habari pamoja na mapitio ya magazeti ya leo. Sasa tunaingia katika mada ya siku ya leo, lakini tuna mada mbalimbali. Sasa hivi tunaangalia swala zima la uhamasishaji uchangiaji damu, zoezi ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu. Na studio hapa tunaye Fatma Mjungu, yeye ni afisa uhamasishaji kanda ya Mashariki, mpango wa damu salama, na Kennedy Kalago, yeye ni mkuu wa maabara kutoka CCBRT. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Tukiangalia Fatma, katika swala zima la hali ya damu ya benki, benki ya damu sasa hivi ikoje?
Tuseme kuwa Mpango wa Taifa wa Damu Salama kila siku tunafanya shughuli za ukusanyaji wa damu na inategemea na msimu. Kwa mfano kama hiki kipindi hapa cha kati mvua zilivyokuwa zinanyesha, uchangiaji wa damu ulishuka kidogo. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi wale wenye moyo wa kuwasaidia wagonjwa wajitokeze kwa wingi katika vituo vyetu mbalimbali vya Mpango wa Taifa wa Damu Salama ili kuweza kuchangia damu. Lakini kwa sasa hivi tuna kampeni ambayo tunafanya na watu wa CCBRT, kampeni ya wiki nzima ambayo wanahamasisha jamii wachangie damu. Kituo station ambacho kimewekwa ni pale maeneo ya CCBRT. Imeanza tarehe 28 itaenda mpaka tarehe 1. Kwa hiyo wakazi wote wa Dar es Salaam tunaomba waweze kufika eneo lile, lakini hata kama hawataweza kufika kule, basi wanaweza wakaja makao makuu ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama.
Umesema kwamba kipindi cha nyuma hapa wakati wa mvua uchangiaji damu ulishuka, sababu ni nini? Ni mvua au kuna shida nyingine?
Ni mvua kwa sababu unajua mazingira ya Dar es Salaam jinsi yalivyo. Mtu akiwa kama kuna mvua inanyesha, mtu anawaza aendeje kazini, arudije, hawazi tena kitu kingine. Kwa hiyo sana sana labda mtu kama ana mgonjwa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wawe na mpango wa kuchangia damu mara kwa mara. Lakini sasa hivi tunaendelea na hizi kampeni na asilimia kubwa ya wachangiaji wa damu ambao sisi tunawategemea ni wanafunzi wa sekondari. Wanafunzi wa sekondari karibia asilimia 80. Kwa hiyo kama sasa hivi kuanzia tarehe 4 utakuta kwamba wanafunzi wanaanza mitihani ya form 4, huwezi kuruhusiwa kuingia maeneo ya shule. Kwa hiyo naomba taasisi nyingine waweze kutusapoti, viwandani, taasisi mbalimbali, maeneo ya kazi, tunaomba waweze kutupa ushirikiano wa kutosha.
Aha, tukirudi kwa Kennedy, sasa hivi ndo hiyo kampeni iko kwenu CCBRT.
Ndio.
Imeanza tarehe 28.
Ndio.
Toka mmeanza hizi siku, labda mwamko umekuwaje kwa Watanzania kujitokeza?
Mwamko mpaka sasa mwamko unaridhisha kwa sababu tulianza tarehe 28 ambayo ni Jumatatu na jana Jumanne. Makusanyo yapo lakini sio kwa kiwango ambacho tulikuwa tumeweza kuweka. Maana target yetu sisi at least kwa siku tukusanye chupa 100, lakini mpaka sasa hivi tumekuwa tukikusanya chupa walau kama chini kidogo ya 50. Kwa bado tulikuwa tunaomba wananchi waweze kujitokeza ili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidia jamii katika ukusanyaji wa damu na sisi tukaweza kuchangia katika sehemu ambayo katika maadhimisho yetu ya miaka 25 kama taasisi.
Na hawa ambao wamejitokeza ni rika gani, labda wanafunzi, watu wazima, vijana?
Wengi kwa sababu sisi pale tumezungukwa na maofisi mbalimbali, wengi waliojitokeza ni watu wazima. Watu wazima kwa maana katika ofisi mbalimbali ambazo ziko pale jirani, lakini pia kuna ndugu ambao wamewaleta wagonjwa kuja kutibiwa pale. Pia wengi wamejitokeza katika kuchangia damu.
Aha, tukirudi ili mtu aweze kuchangia damu sasa, anatakiwa awe ana sifa gani?
Ndiyo. Mchangiaji wa damu anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Kwanza, mchangiaji wa damu anaweza akawa mwanamke au mwanamume. Kuna ile kwamba zamani watu walikuwa wanasema mwanamume ndio anaruhusiwa kuchangia damu, mwanamke haruhusiwi kuchangia damu. Hapana. Mtu yoyote awe mwanamume au mwanamke, ili mradi ana afya njema. Lakini pia awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Awe mzima wa afya, asiwe katika tiba yote siku ambayo anachangia damu. Lakini pia asiwe na maradhi ya kudumu. Maradhi ya kudumu kama pumu, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, mtu ana magonjwa ya figo, Au mtu ana tiba ambayo anatumia kila siku dawa, mtu kama huyo haruhusiwi kuchangia damu.
Kisukari.
Magonjwa ya saratani. Lakini pia kwa upande wa wanawake unatakiwa usio unanyonyesha au mjamzito kipindi ambacho unachangia damu.
Na endapo sasa mtu amekuja kwa upande wa maabara, amekuja sasa hajijui kwamba ana ugonjwa, huwa mnacheki zile damu kabla na mnamshauri au mnafanya vipi?
Labda hilo mimi nilijibu kwa sababu mpango wa Taifa wa Damu Salama ni kazi yetu sisi kusimamia ubora na usalama wa zile damu kabla mgonjwa hajaongewa.
Yes.
Tunakusanya lakini pia tunazipima. Kwa hiyo damu zikikusanywa hata na halmashauri, hata kama zimekusanywa na CCBRT au hospitali yoyote, lazima wazilete sampuli makao makuu ya mpango wa Taifa wa Damu Salama, ndiko tunakopima. Kwa hiyo wakati mtu anachangia damu haitajulikana ile damu ni salama au la, lakini kuna vipimo vya awali ambavyo tunapima kama uzito, wingi wa damu na blood pressure, na tunafanya ushauri kabla ya mtu kuchangia damu. Baada ya hapo akishachangia ile damu inapelekwa maabara na tunapima magonjwa makubwa manne. Damu yake itapimwa vimelea vya kaswende, itapimwa HIV, itapimwa vimelea vya homa ya ini B na homa ya ini C. Kwa hiyo ile damu sasa ikijulikana ni salama, ndio tunawaruhusu kutumia. Labda sampuli, umeleta sampuli kutoka namba hii na mpaka hii, au sampuli namba fulani, hii usitumie, hii tumia. Kwa hiyo wana coordinate na watu wa maabara wa kwetu.
Kwa hiyo hapo anapokuja kutoa damu anakuwa yeye hajui mpaka damu ana
Ajue na huwa sasa jinsi ya kuwarudishia majibu wale watu ambao wanachangia damu, huwa tunawafata wenyewe, lakini majibu ni hiari. Kama ni taasisi tunafanya arrangement baada ya kuchangia damu, baada ya wiki 2 basi tunawaendea ili kuwashawishi waweze kuchukua majibu yao. Au kama amekuja ni walking donor, mtu amekuja kuchangia katika vituo vyetu, tunamshauri baada ya wiki 2 arudi kuja kuchukua majibu yake. Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama tunasisitiza sana uchangiaji damu wa kujirudia. Kwa hiyo ili mtu aweze kurudi tena kuchangia damu, lazima tumhamasishe mtu aweze kuchukua majibu yake ili aweze kujijua. Maanake unaweza ukawa unachangia damu, unachangia, kumbe ile damu yako haitumiki.
Haitumiki.
Kwa hiyo utakuwa tu yani unafanya kazi ya bure. Kwa hiyo tunasisitiza sana swala la kuchukua majibu. Na hayo majibu ni siri. Na endapo mtu sasa kama anachangia tu damu, anachangia na hataki majibu yake, sisi inabidi tumshauri kwamba asitishe uchangiaji wa damu, kwa sababu atakuwa anachangia damu hajui status yake, hata kama yuko salama, lakini ni kitu gani ambacho kinamfanya kwamba huyu mtu akatae kabisa majibu yake.
Na huoni kwamba labda hiyo ya kuja kuchukua majibu ndio inafanya watu waogope kuja kuchangia damu, labda wanaweza kugundulikana? Hilo pia sio tatizo?
Sasa asilimia kubwa ya watu wateja ambao wanachangia damu, wengi wanapenda kujua majibu yao, kwa sababu kuna hivi vipimo vingi ambavyo tunavipima kama homa ya ini B, homa ya ini C, kaswende, tunapima ukimwi, tunapima kundi la damu, mfumo wake wa damu. Kwa hiyo wengi wanapenda hata ajue kwamba hata kundi gani, ajue kama anayo maambukizi ya ini. Kwa hiyo wengi wanapenda kuchukua majibu.
Aha, tukirudi kwa Kennedy, labda changamoto kubwa huko maabara, changamoto kubwa ambazo unakutana nazo katika swala zima la uchangiaji damu ni nini?
Changamoto kubwa ambazo tunazipata ni kwamba watu wengi katika jamii hawajitokezi kwenda kuchangia damu. Sasa wakati ambapo anapata mgonjwa ndipo ambapo tunakuja kupata shida, kwa sababu unakuta mtu sio mwanachama katika mpango huu wa Taifa wa Damu Salama. Kwa hiyo anapofika pale mgonjwa wake anahitaji damu na yeye hana damu yoyote. Kwa hiyo inabidi kumuomba atafute ndugu akaweze kuweza kuchangia kwa kipindi hicho. Sasa kumbuka matatizo haya ni matatizo ambayo yanatokea ghafla. Sasa mpaka kuanza kuwamobilize watu kwa inakuwa changamoto kiasi kwamba unakuta mtu anaweza aidha akapoteza maisha kwa sababu damu inakuwa haipo. Na kila mtu ambaye amechangia damu ndio anakuwa ameweka kama benki ambayo baadaye itakuja kumfaa na kutumia kwa ndugu yake. Kwa hiyo ndio changamoto kwamba kunakuwa kuna uhaba mkubwa wa damu kwa sababu matumizi ni makubwa na wakati mara nyingi inatokea ni emergency. Kwa hiyo kinapotokea wakati kama mtu hajachangia damu Basi tunajikuta kwamba changamoto inakuwa kubwa kwa kuanza kuzunguka hata kuangalia katika site zingine kama ambazo tunaweza kupata damu, kwa sababu tunafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam kama ushirikiano. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata, ndio maana tunahamasisha watu wajitokeze waweze kuchangia damu na kuwe na damu ya kutosha katika hospitali zetu.
Na ili mtu aweze kupata huduma ya damu, ina maana ni lazima awe mwanachama anatoa damu.
Kwa mujibu wa utaratibu wa Wizara ya Afya ni lazima awe mwanachama, lakini kama itatokea kumbuka tuko pale kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo anaweza akasaidiwa kwa damu ya mtu mwingine, lakini baadaye wakalazimika kufanya replacement.
Mimi najua labda nilikuwa nadhani kwamba damu inayotolewa bure au?
Yes, inatolewa bure damu.
Ni kweli damu inatolewa bure.
Aha. Haya, tukirudi katika tukizungumzia swala zima la kampeni sasa.
Ndio.
Kampeni hiyo inamalizika lini?
Kampeni hii ya CCBRT inamalizika Ijumaa tarehe 1. Lakini sisi utaratibu wa damu salama kila siku tunafanya shughuli za ukusanyaji wa damu. Kwa hiyo haziishi leo wala kesho, kwa sababu kila leo kuna wagonjwa mbalimbali ambao wanahitaji damu.
Aha.
Ndio.
Na labda sasa matarajio yenu ni kutimiza chupa ngapi? Umesema kwa sasa hivi mnapata 50 kwa siku, lakini unafikiri mpaka baada ya kampeni mnaweza mkafikisha hiyo 100 ambayo mnahitaji?
Kwa sababu tunatarajia hivyo, ndio maana tuko hapa tukiwaasa watu waweza kujitokeza, kwa sababu tuko pale kuanzia saa 2 mpaka saa 9:30 kwa ajili ya hilo zoezi zima la kukusanya damu, na mategemeo yetu ni kwamba tutafikisha hayo malengo ya ukusanyaji wa damu.
Tukiangalia labda katika wale ambao wako pembezoni wenyewe kampeni hizi zinawafikia?
Pembezoni ya CCBRT.
Ya tuseme hapa Dar es Salaam, labda walikuwa mikoani na maeneo ya vijijini, wenyewe wanachangia vipi?
Aha, Mpango wa Taifa wa Damu Salama una vituo vya ukusanyaji wa damu. Mpango wa Taifa wa Damu Salama unafanya na kazi na halmashauri zote nchini pamoja na hospitali hizi za rufaa, wana timu za ukusanyaji wa damu, lakini pia na upande wa jeshi. Kwa hiyo kila halmashauri inajitahidi kuwafikia wananchi. Lakini pia sisi hii ni kanda ya mashariki. Kanda ya mashariki sisi tunahudumia mpaka Dodoma. Kuna kanda ya kaskazini, kuna kanda ya magharibi iko Tabora, kuna kanda ya ziwa Mwanza, kuna kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya, na kanda ya kusini Mtwara na kanda ya Zanzibar. Kwa hiyo Mpango wa Taifa wa Damu Salama unafanya shughuli zake kanda, makao makuu ya kanda, ambako kuna timu ya ukusanyaji damu, tunapima zile damu na kusambaza.
Aha.
Halmashauri pia wanakusanya hizo damu, zile sampuli wanaleta makao makuu ya kanda, zinapimwa, wanarejeshewa majibu yao.
Mwisho kabisa sasa, kwa ufupi sana, muda umetuishia, unawaambia nini Watanzania ambao wana hofu ya kwenda kutoa damu, kupima damu na kuchangia damu kwa ujumla?
Ndio. Kwanza niwakaribishe katika zoezi hili la uchangiaji wa damu ambalo liko CCBRT. Wakazi wote wa Msasani, maeneo ya karibu, hata wale marafiki wa CCBRT ambao wamepata huduma, wagonjwa wao wamepona kupitia hiyo hospitali ya CCBRT, basi waweze kuja kuchangia damu. Lakini pia niwakaribishe wananchi wote kujitokeza na kujenga utaratibu wa kuchangia damu katika vituo vyetu vya damu salama hapa nchini.
Aha, tunawashukuruni sana.
Asante.
Ni Fatma Mjungu huyo, afisa uhamasishaji kanda ya Mashariki, mpango wa damu salama Tanzania, na Kennedy Kalagwe ni mkuu wa maabara kutoka CCBRT. Kubwa hapa tulikuwa tukiangalia swala zima la uchangiaji damu. Basi tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na Morning Trumpet.